Watumishi wa umma ambao hapa nchini wametakiwa kuhakikisha wanajitengenezea mazingira mazuri ya maisha ya kustaafu, lakini pia pamoja na kupata elimu sahihi ya mikopo ili wajiepushe na ugumu wa maisha baadaye, ambapo rai hiyo imetolewa huko mkoani Songwe kama anavyotueleza Joyce Lianda.
Wito huo umetolewa na afisa utumishi wilaya Mbozi Salum Kalimunda wakati akifungua mafunzo kwa walimu ambayo yameandaliwa na benki ya NMB wilaya ya Mbozi yakilenga kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi ya fedha pamoja na mikopo, huku ikielezwa kwamba wastaafu wengi wameingia katika mazingira magumu ya kimaisha kutokana na kukosa elimu sahihi juu ya mikopo nafuu.
Tunapata changamoto tunapopokea wastaafu, si ndio? Wastaafu wengi wakija ofisini, mtu amestaafu baada ya miaka 3, sio yule ambaye ulikuwa unaongea naye miaka 3 iliyopita, ameisha vurugwa kweli kweli. Wakati ndo huu tuutumie, tupate hii fursa, twende tujiandae kwa ajili ya huko tunakoelekea. Muda hautakuwepo. Hicho tutakachokipata tuende tukiwekeze, si ndio? Tukifanyie uwekezaji, tusifike hatua tunastaafu tunaanza kufanya nini? Ukienda benki, ukikaa kwenye foleni dakika 10 kabla hujahudumiwa unaanza kutokana na watumishi na benki nzima. Hii benki imeharibika siku hizi, maana yake wewe uliyeharibika ni wewe ambaye hukujiandaa.
Lakini kikubwa sisi kama NMB ni kuhakikisha kwamba walimu wanapata elimu nzuri ya namna ya kutunza fedha zao.
Hii pia imerahisisha walimu namna ya kukopa.